Angry villagers at Kapsoya, the outskirts of Eldoret, subjected 5 secondary school students to thorough beating after they were allegedly found engaging in sex and alcohol. The 4 boys and a girl from Uasin Gishu and Elgeyo Marakwet counties are reported to have been living together since schools opened for second term. Elvis Kosgei reports from Uasin Gishu County.
Kipkorgot Estate in the sprawling Kapsoya sublocation. Residents from far and wide thronged the homestead just to witness this drama which unfolded before our eyes. After these 5 students were allegedly found engaging in activities only fit for adults. The students aged between 15 and 17 are from schools in Uasin Gishu and neighboring counties and are alleged to have spent their sweet time here without the knowledge of their teachers and parents since the schools opened.
Tukafika kwa the scene na tukawapata. Habari sasa ndio hii.
Neighbors wanaona watoto wanatoka wanaingia ndani, wanatoka wanaingia ndani. Sasa mwenye nyumba hata walifanya hii nyumba yake ikuwe lodging. Juu tulifuata vijana wakifanya vituko ndani na msichana. Msichana ni mmoja na vijana ni watano pamoja na driver.
The landlord, Andrew Keitany, was not spared either by the irate villagers. He is alleged to have ferried these young Turks from school so that they could find a room to eat their forbidden fruit.
Kama nyumba hii sasa unaiona hapa, sana sana unakuta geti imefungwa, hauoni mtu, karibu wakati yote inafungwa. So tulikuja kugundua kwamba area hii ama nyumba hii pia imekuwa maficho kwa watoto wetu wa shule.
Kuja hapa Thursday.
So ulikuwa unalala na nani?
Ni tumekwanga tukihang out na huyu juu ni rafiki yangu.
Sasa akaniambia, nikamwambia sasa umwambie nani, amwambie mzazi yake. Juu sasa hakuna venye mimi ningeingilia story. Sasa akaniambia yes, alikuja Saturday.
Kamleta Thursday.
Hakuja Thursday.
Kalala na yeye.
Mimi sikulala nyumbani Saturday, sikulala hapa Saturday.
The students' parents have been informed about their children who are currently held at Naiberi Police Station together with their temporary landlord. Elvis Kosgei, KTN News, in Uasin Gishu County.